Hizi awepo yule. Hayupo shoga yangu.
Haya shoga yangu, mimi nimekuja na jambo moja tu. Yangu, unapomfanyia mumeo vile sio. Unasikia rafiki yangu, wanaume hawataki kufanyiwa hivyo kabisa. Unapomfanyia vile mwenzio sio. Hebu angalia mwenzio anapokupenda, anapokujali, nyumba yote hii wewe, gari ulilonalo, upati shida yoyote wewe. Haya unataka nini shoga yangu?
Yaani rafiki yangu, umetoka kwako kote, umekuja kunieleza habari za yule mwanaume,
Mwambie Amanda kwa sababu nakupenda, wewe ni rafiki yangu. Tunaambiana mambo mangapi?
ndo kakutuma?
Hajanituma.
Hey, maana kama umetumwa, kwa sababu huwezi kuja kuniambia mimi habari za ndoa yangu. Wewe umeolewa rafiki yangu?
Sijaolewa shoga yangu, na hiyo ndoa naitamani hatari hata kesho.
Ndio maana ndoa mpaka uje unieleze habari za nyumbani kwangu, habari za mume wangu zinahusiana nini? Hii ni ndoa yangu. Naomba urafiki wetu uendelee, tuendelee na mambo mengine kabisa, ila habari ya ndoa yangu sitaki kuisikia. Rafiki yangu, hujaolewa humu ndani, wewe huyajui. Kwa hiyo usiongee tu kama yeye kakutuma huko nje uje unipange mimi mnione kama mimi zoba lenu mnanipeleka peleka. Mimi sipelekwi hivyo shoga yangu.
Kitu yako rafiki yangu nitakwambia kwa nini?
Yaani Melita, ukitaka tugombane na yeye, nadhani kama alikutuma yeye, naona alisahau kukuambia mimi hizo habari ukiniambia nakuaje. Yaani ukitaka tugombane, ongelea ndoa yangu. Sitaki. Kama ushoga wetu uendelee, uendelee, tuongee mambo yetu. Ila habari ya kuongelea ndoa yangu sitaki shoga yangu. Kama ni hayo ndio yamekuleta, tufanye mwendo nikusindikize, ila kama una mengine nakusikiliza.
Sababu mimi ndo rafiki yako wa pekee, naweza nikakwambia vitu. Au na mimi hutaki kunisikiliza?
Hizo habari sitaki kuzisikiliza. Naomba tu kama umemaliza rafiki yangu, ondoka, ila ndoa yangu niachie mwenyewe, nitacheza sebene mwenyewe na mwenyewe nitafunga huo mziki, sawa?
Haya dada.
Hujaolewa. Kwa hiyo ukiolewa shoga yangu utayaona. Twende utoe.
Haya shoga yangu.